Karibu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu pendwa. Hii ni Computer Architecture System. Tunaenda kugusia kipengele cha pili au part B. Na tunasema kuwa kwamba swali la kwanza, the smallest unit of the computer represent information is. Tunasema kuwa ya kwamba smallest unit, kipimo kidogo cha mwisho cha kurepresent taarifa katika kompyuta ni nini? Huwa tunatumia bit kwa sababu ikitoka bit inakuja byte, ikitoka byte inakuja KB, ikitoka KB inakuja MB, ikitoka MB inakuja GB, ikitoka GB inakuja terabyte na kuendelea mpaka petabyte. Kwa hiyo the smallest unit of the computer ina represent bit, ambayo jibu letu hapa tutasema ni B. Hatuwezi kusema ni byte, jibu ni B. Swali la pili anasema a nibble contain of, tunaposema nibble huwa ina contain always 4 bit. Zikiwa 4 bit tunasema ni nibble. Kwa hiyo nibble ina contain always 4 bit. Kwa hiyo jibu letu ni A. Then swali la tatu anasema the number of the character represented by the 7 bit code is. Tunaposema 7 bit code maana yake ya kwamba ni nini? Naweza nikaandika kwa demonstration. Huwa naweza nikachora kwa haraka. Yes. Moja, saba, ziwe saba. Yes. Zinapokuwa saba hivi, sorry. Yes, zitakuwa ziwe saba hivi. Kwa hiyo itakayoanza ni moja, then moja mara mbili itakuwa ni nne, nne mara mbili itakuwa ni nane, nane mara mbili. Kumbuka hizi ni tunasema kuwa ya kwamba ni number of character ambazo tunasema ni bit. Kwa hiyo itakuwa ni nane, nane mara mbili itakuwa 16, 16. Then 16 mara mbili itakuwa ni 32. Then 32 mara mbili itakuwa ni 64. Then 64 mara mbili itakuwa ni 128. Kwa hiyo ukija ukiangalia tunasema hizi biti tukihesabu ni moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba. Kwa hiyo tukija tukiangalia kwenye swali letu hapa anavyouliza, anasema kuwa ya kwamba 7 bit zina represent ngapi? Tunasema 7 bit inakuwa iko represent na ngapi? Na hii 128. Kwa hiyo jibu letu hapa ni C. Kwa jibu letu hapa ni C. Unaweza nikapandisha, hii ni A, hii ingetakiwa isiwepo, lakini kwa demonstration nadhani hii imeeleweka, naweza nikafuta tu. Kwa hiyo jibu letu hapa ni B, 128. Kwa jibu letu ni B. Then swali la pili anasema an octal system has base of, octal system ina base of 8, ambayo tunasema kuwa ni 8, has base of 8. Kivipi? Tunasema kuwa ya kwamba hizi namba huwa hazivuki saba. Maana yake kwenye octal number huwa inaanza moja mpaka tunasema ni inaanza kuanzia moja mpaka nane, huwa haizidi nane. Kwa hiyo huwa inaishia saba. Kwa hiyo ni moja mpaka saba ambayo inakuwa represented na 4 bit. Kivipi? Mfano tutakuja kuchukua 4 bit zetu na 3 bit. Mfano naweza nikafanya 3 bit. Kivipi? Hapa naweza nikasema hii ni moja, nikasema hii ni moja, then hii inayofuata hapa ni mbili, nikafuta, then hii inayofuata hapa ni tatu, sorry, mbili mara moja, mbili mara mbili unapata ni nne, inayofuata ni nne. Kwa hiyo ukisema nne jumlisha mbili, nne jumlisha mbili unapata sita, jumlisha moja unapata ni saba. Kwa hiyo hii inakuwa represented na 3 bits. Kwa hiyo nadhani hiyo haina shida. Kwa hiyo tunasema ni octal number inakuwa ina base ya 3 bits. Kwa Hii naweza nikadelete. Then usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, lakini pia kuturn on notification kwa ajili ya update zaidi. Kwa hiyo jibu letu hapa ni D, dada. Jibu letu hapa ni D. Tunasema hard disk, zani hiyo haina shida. An octal system has base 8. Anasema hard disk is an example of, nadhani tulishagusia kwenye part 1, tulisema ni magnetic au tunaweza tukaita mfano wa hard disk, mfano wake ni magnetic disk, ndani yake kuna disk ambayo inazunguka. Kwa hiyo tunasema jibu letu hapa ni B. Swali lingine anasema the language that computer understand and execute by a computer. Kwa hiyo tunasema lugha ambayo inakuwa inaeleweka na kompyuta, jibu lake hapa ni B, ambayo tunasema ni machine language. Machine language ni kompyuta ndio inaelewa, ambayo ni binary ya 0 na 1. Kwa hiyo tunasema kwa kwamba hiyo ni binary ya 0 and 1, 0 na 1, ambayo jibu lake hapa ni B. Nakuja swali lingine anasema the process of the starting and restarting the computer by loading the instruction from the secondary storage device computer is called. Tunasema kuwa ya kwamba kitendo cha kuanzisha au kuruhusu kompyuta kuweza kuruhusu mfumo wake wa system au tunasema ni system software kwa kuweza kuboot au kuruhusu, tunasema ni booting. Kwa hiyo ni kitendo tunaita ni booting. Kwa jibu letu hapa ni B. Tunakuja swali lingine anasema the circular division of the disk retrieve data. Huwa tunaita kuwa kwamba circular divisions of the disk to store data and retrieve data tunaita ni track. Jibu lake ni A, au muda mwingine tunasema ni track au block. Kwa hiyo tunaweza kusema ni track au block, hilo ndio jibu. Kwa hiyo ni track au block, au jibu lake tunaweza kusema ni A. Which of the following has the short access time? Tunaposema short access time katika kompyuta ni kipi ambacho kinakuwa kina access time, yani kinapatikana yani kwa muda mchache sana. Shortest access time, yani ina muda mfupi, yani kwa baada tu ya muda mfupi inahitajika, kwa baada ya muda mfupi inahitajika, ambayo ina spidi kubwa huwa tunasema ni cache memory, kwa sababu cache memory kazi yake kubwa ni kuweza ku balance speed kati ya CPU na RAM. Kwa hiyo cache memory inakaa katikati kwa ajili ya kucombine ile speed ya RAM na memory. Kwa hiyo jibu letu hapa itakuwa ni cache memory. Kwa sababu gani? Cache memory inatumika ni kama vile mtu anatembea na mwingine anakimbia. Kwa hiyo cache memory ni runner, anakaa katikati yake, ana balance speed kati ya CPU. Tunajua CPU ina run kwa speed kubwa, lakini RAM au random access memory inafanya kazi kwa spidi ndogo ukilinganisha na RAM. Kwa hiyo cache memory ndio inakuwa inafanya kazi ya ziada ya inakuwa accessed always the time, ina short access time. Kwa hiyo tunasema ni A. Kwa hiyo ila usisahau kusubscribe, like, kucomment, lakini kuturn on notification kwa ajili ya kuweza kupata updates zaidi na zaidi katika chaneli yetu hii pendwa. Ila kama kutakuwa kuna swali, changamoto, usisahau kuturn on notification kwa ajili ya kuweza kupata update zaidi. Kwa hiyo usisahau kulike, comments, lakini pia kuweza kuturn on notification kwa ajili ya kuweza kupata update zaidi. Kama kutakuwa kuna swali lenye shida, unaweza ukaandika kwenye comment section, nita replay kuweza kuangalia ni wapi kuna tatizo, ila kwa uhalisia haya majibu ndivyo yanavyotakiwa yawe.